Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na video yake ambayo imezua utata mkubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya video hii kupostiwa, video ambayo imezua utata mkubwa sana, Diamond akiwa Dubai. Sasa ilivyofika Dubai, staili ambayo ameshuka nayo Diamond Platnumz imezua utata mkubwa sana. Wadau wameanza kujiuliza hii ni staili gani ambayo Diamond anatumia kushuka, lakini wengine wakisema kwamba matajiri inatakiwa washuke hivi ili watu ambao wanataka kukua wahangaike kukua. Moja ya staili ambayo Diamond ameshuka nayo kwenye gari imegonga vichwa vya watu na kuanza kuzua gumzo sana na maswali mengi kwa Watanzania. Kwa nini Diamond Platnumz baada ya kufika Dubai ameamua kutumia staili hii ya kushuka kutoka kwenye gari lake na kuendelea na mishe zake? Sasa tuitazame moja ya video hiyo ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini baada ya kuitazama video hiyo.
When I look in your eyes, all I see is paradise.
Nafikiria umeitazama video hiyo ambayo watu wanasema kwamba ni staili ambayo masniper matajiri inapaswa washuke hivyo ili masniper wahangaike kukuua kama wanataka kukuua. Moja ya staili ambayo imezua gumzo, huku wengine wakisema au mjomba ndo kasema tushuke hivyo, au wengine wakimtuhumu wanasema kwamba Diamond Platnumz sasa kiki zimeisha. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona kinyume nyume, akaweka emoji za kucheka, au ndo masharti ya mjomba Ndele, mbona kinyume nyume, au ndo masharti ya mjomba Ndele. Huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba hakika umejua kutuuzi Simba. Lakini huyu hapa akasema kwamba amekula mgao wa bandari nini? Eti hiyo staili ni ya kula mgao wa bandari jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukimwona Mwarabu amebeba vifurushi kichwani ujue ni bandari yetu wameigawana ili wabebe kwa urahisi, wetu tushtue tu. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba matajiri wengi mjifunze kushuka staili hiyo aliyoifanya Simba, inasaidia kuwachelewesha masnaipa kukuua. Matajiri wengi inapaswa watumie hiyo staili ambayo ameitumia Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale, Mtandale huyu. Lakini huyu hapa akasema Mtandale Mtandale tu jamani, staili gani hiyo jamani? Staili za Tandale mpaka Dubai kwenye nchi za watu utapigwa bure Simba, acha kupeleka uchawi wako huko, mara tu, nipe mkono tushindane. Sasa umekuja na staili yako nyingine tena. Lakini huyu hapa akasema kwamba umeenda zako huko umeenda zako kuona jinsi bandari yetu itakavyokuwa kaka yetu Nasibu. Lakini huyu hapa akasema kwamba Simba bana, sometime anafanya vitu kama sio tajiri kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona anatoka kinyume nyume kama ametoka kwenye chungu. Wai anatoka kinyume nyume kama anatoka kwenye chungu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba na mimi imenishangaza hiyo, kwa nini kinyume nyume? Lakini huyu hapa akasema mwanangu huyu ana vituko, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akasema lion, akaweka emoji za Simba, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akasema kwamba welcome Simba. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwenye mawindo yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona kinyume nyume jamani tena, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema mamae, huyu mwamba vipi tena? Mbona kama sio Mnyamwezi fulani, staili gani hizi? Sio staili za Kinyamwezi huyu. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila huyu jamaa yetu macho. Lakini huyu hapa akasema kwamba Simba tunakukubali sana, piga kazi, maneno hata kwenye kanga yapo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema Simba wewe.
Staili gani hiyo jamani? Staili gani hiyo? Staili hiyo ya Simba watu imewachanganya, inazidi kuwavuruga kishenzi. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa sasa kiki na mbwembwe kibao, kwa sasa kwa alivyoshuka kimziki da hata 10 anaweza asiwepo kabisa, na kama kuna mtu anabisha aje na fakti hapa. Staki fakti za mara o ana namba kubwa YouTube, mara o ana namba kubwa ya softi, lakini huyu hapa staki hizo fakti. Mtu aje na fakti za ushahidi kabisa kabla hajabisha. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba umepuyanga kaka, akaweka emoji za kucheka, sio kwa Mondi, sio kwa Mondi. Profaili zake zote anazipitia kaka, na mpaka naoni hajapitwa kokote kwa East Africa nzima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajashuka kimziki hata kidogo, kama kweli ameshuka nafasi yake kwa sasa amekaa nani jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba kwanza swali ni wewe uko na akaunti ya Softi au Boomplayer hapo na Audiomack. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakukubali na wewe maana kila anafunguliwa mlango. Lakini huyu hapa akasema kwamba unataka fakti gani sasa? Kama kashuka nani kapanda au kutoa ngoma mpya ndo kushuka? Hakuna wakuja kuongea na wewe, kozi ni ndezi wa akili. Lakini huyu hapa akamtagi Diamond Platnumz akaweka emoji za kucheka akasema kwamba acha makasiriko, ulianza kufuatilia mziki ukiwa una umri gani? Acha utimu bwana, tuwasapoti wasanii wetu ili wafike mbali kimziki. Ukisema kila kitu ni Diamond, sasa unadhani akiacha huo mziki itakuwaje jamani? Ukisema kila kitu wawe Diamond Platnumz, akiacha mziki itakuwaje? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.